Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa wasikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa ya Keluba Pite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tumepokea tayari kwa mzaliwa wa pili. Ndugu zangu, tema ya siku ya leo mnaona kwamba inahusu chimbuko la mitihani na majaribu. Chimbuko la mitihani na majaribu. Tunapoongelea kuhusiana na mitihani, sio mitihani ambayo watu wataenda sijui mashuleni alafu watafanya mitihani ili kwamba wapate kuingia katika darasa lingine. Aidha, hapana. Mitihani hapa ni kuhusiana na maisha ya kila siku ya mtu, yale mambo ambayo anapitia. Sasa tutaenda kuangalia chimbuko kabisa ni kitu gani kuhusiana na mitihani na majaribu. Na katika hali hii inayoonekana, ndugu zangu, kuna aina mbalimbali za mitihani na aina mbalimbali pia ya majaribu. Maana watu watapenda kuelewa zaidi sana mitihani ni nini hasa na majaribu ni kitu gani. Maana unatakiwa kuelewa kwamba ni vitu ambavyo vinabebana vyote pamoja, ila tutaingia kiundani zaidi sana ili kwenda kuelewa kidogo, kwa mfano ambao utatolewa, aidha yes, mafundisho aidha maelezo ambayo mtapata, mtaenda kutambua ni nini hasa mitihani na majaribu. Kwa hiyo kuna mitihani, ndugu zangu, ambayo inasababishwa na demon za matukio. Kuna demon za matukio ambazo zinatayarisha njia ili kwamba kuzirisha tukio fulani, na katika hilo tukio ambalo litajizirisha ndipo mtu anaweza kaingia katika majaribu yenyewe, kwa sababu hilo tukio ndio itakuwa moja kwa moja ni mtihani, alafu katika huu mtihani ndipo jaribu litakuwepo. Je, utalishinda? Ndiyo aidha hapana. Kwa hiyo ndugu zangu, mtaona kwamba ni mambo ambayo yanatendeka katika hali hii inayoonekana. Watu walio wengi wanaingia katika majaribu, wanaingia katika matatizo, lakini pia tusiwe haraka kusema kwamba tatizo ni dima, tatizo ni shetani mdima bobe, tatizo ni bamoluma bungulani. Tusiwe haraka hivyo, tusiwe haraka kusema kwamba ikiwa niko katika jaribu ni kwa sababu ya ulimwengu wa giza la kichawi. Ni kweli wako pale, lakini wao hawawezi wakafanya kitu ambacho ikiwa mtu mwenyewe hakukianzisha. Kwa hiyo kuna matukio mengine pia, aidha mitihani ingine ambayo inatokea kutokana na hali ya mtu mwenyewe, yaani ni mtu mwenyewe ndiye anayesababisha mitihani ambayo anapitia kwa sababu ya ukosefu wake wa utakaso. Hilo ni jambo lingine ambalo mnatakiwa kuelewa, ndugu zangu. Lakini kuna pia aina zingine za mitihani ambayo inaweza kutokea kutokana na watu wanaowazunguka, aidha wanaotuzunguka sote. Yaani naposema watu wanaotuzunguka, yani tunaona kwamba kuna familia, kuna marafiki, kuna wafanyakazi wenzetu na kadhalika. Kunaweza kweli kweli mitihani ikatokea kupitia hao watu wanaotuzunguka, na sio kwamba ni wewe ndio umefungua mlango ili wapate kukuingiza katika hiyo mitihani. Na kama jinsi nilivyosema kila wakati, mtu anaishi katika vipimo vitatu, yaani mtu ana roho, mtu ana nafsi na mtu ana mwili wa kimwili. Ndio maana sasa tunapoongelea mitihani, muelewe vizuri, hatuko shuleni hapa kwamba mtu amefanya sijui mtihani wa kidato cha hivi na hivi. Ni maisha ya kila siku ya mtu ambayo itagusa pia hali ya kiroho. Ndio maana tunaenda ndani ya Biblia Lekala Tambale, kitabu cha kweli ambacho hakina mkanganyiko wala kosa wala itilafu. Tutaanza katika kitabu cha Munanganda. Munanganda ambaye ndani ya Biblia za kisasa watamuita kwa jina la Yakobo. Tunajua kwamba mambo ya kiroho ni swali, aidha ni swala la rangi. Alikuwa mweusi na aliandika, na wajambazi aidha wale waliochukua historia wakaja wakabadilisha historia yake, wakamwita kwa jina la Yakobo, na historia zingine zikaonekana kwamba sio katika wasi ambao wataita Afrika kwa wakati huu, lakini itaonekana kwamba labda ni sehemu nyingine ambayo mambo haya yalitokea. Lakini huu sio ukweli, maana tunasema kila wakati kwamba mambo yote, yani historia yote ya Biblia yote ilitendeka katika bara letu Munyele ambaye wataita ni wasia za Afrika. Tunaposoma katika Munanganda, yani kitabu cha Yakobo sura yake ya kwanza mstari wa 12, tunaanza kwenye mstari wa 12 ambapo inasema, heri mwanaume anayejulikana au mwanamke anayejulikana ambaye anastahimili kwa subira mitihani, mtihani na jaribu kutoka kwa demon za matukio. Kwa maana baada ya kujaribiwa atapokea kiroho taji ya uzima kutoka agizo kuu la vitu. Kwa hiyo wanaanza kuonyesha hapa, ndugu zangu, kwa maandishi kupitia mtume huu wa hali ya juu pia katika kipindi chake ambaye ataitwa kwa jina la Munanganda, anasema kwamba mtihani za mitihani haitokani na agizo kuu la vitu. Yaani mtu anapokuwa katika mitihani aidha majaribu, sio vizuri kufikiri kwamba labda ni ulimwengu wa kiroho ndio unaosababisha hayo mambo. Na tunaposema ulimwengu wa kiroho, upande wa agizo kuu la vitu, kwamba labda wao ndio wako nyuma ya majaribu aidha mitihani ambayo unapitia katika maisha yako. Sio hivyo, hapana. Maana Loba hamweki mtu katika mitihani, Loba hamweki mtu katika majaribu, maana yuko nje ya zana hiyo ya majaribu na mitihani. Sasa watachukua maandiko haya ambayo tumesoma kwenye mstari huu wa 12, wataanza kuyaweka katika hilo watakalohita kwamba ni Agano Jipya ndani ya Biblia za kisasa, ambapo watasema kwamba mtu anapojaribiwa asiseme kwamba anajaribiwa na nani, anajaribiwa na Mungu, kwa sababu yeye Mungu mwenyewe hajaribiwi na maovu, naye pia hamjaribu mtu yeyote. Hivyo ndivyo vinavyoandikwa katika kitabu cha Yakobo ndani ya Biblia za kisasa, unapoanza kwenye sura yake ya kwanza mstari wa 13 unashuka. Kwa hiyo wanasema ndani ya Biblia za kisasa kwamba Mungu yeye hajaribiwi na chochote, yeye hajaribiwi na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini mkisoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 22 ndani ya Biblia za kisasa, wanawaambia kwamba Mungu alimjaribu nani? Alimjaribu Abrahamu. Sasa hapa Yakobo ndani ya Biblia za kisasa yeye anasema kwamba Mungu hawezi kumjaribu mtu. Sasa ni Mungu yupi? Ni Mungu gani aliyemjaribu Abrahamu katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 22? Alama ya kuuliza. Lakini pia unaposoma katika kitabu cha Zaburi, mtakuja kuona kwamba huyu Mungu tena aliwajaribu wana wa Israeli huko jangwani. Haya mambo yote yanatendeka, lakini kwa nini waje kusema kwamba yeye hamjaribu mtu wakati tumeona kuna sehemu ambazo yeye mwenyewe anajaribu ili apate kujua kweli kweli ikiwa Ibrahimu anampenda ndiyo aidha hapana. Kikawaida yeye kama vile Mungu ambaye watafikiri kwamba labda ni muumba, hauna haja ya kumjaribu mtu ambaye wewe umemuumba ili kujua kweli kweli kama anakupenda ndiyo aidha hapana. Maana wewe kikawaida unajua kila kitu, na kabla hata huyu mtu hajaja wewe unajua, kwa sababu wewe ni muumba kwa mujibu wa uelewa ambao sisi tunavyotakiwa kuelewa. Sasa inakuwa namna gani ili kwamba baada ya hapo Abrahamu achukue mtoto wake aende kumchinja? Sasa baada ya hapo ameshakuwa na kisu mkononi, akate tayari ameshamfunga mtoto wake aanze kumchinja moja kwa moja. Oh, Mungu unatuma malaika wako kusema kwamba oh, okay, ilikuwa prank. Kwa hiyo kweli kweli najua kwamba unanipenda. Amuone kwamba haina hata maana. Bali ndani ya Munanganda anasema kwamba heri mwanaume anayejulikana au mwanamke anayejulikana ambaye anastahimili kwa saburi. Tunasimama kwanza hapa kwa sababu unapokuwa unasubiri, ndugu zangu, aidha ndugu yangu, kwa saburi, jaribu lolote lile ambalo linakutokea, mtihani wowote ule ambao umekujia, utambue na ujue kwamba hauko peke yako wakati unaposubiri, unapoendelea kupambana katika hali hiyo, ujue kwamba haupo wewe, si peke yako, kwa sababu kuna roho wa subira, aidha saburi, atakayekuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo ikiwa utasubiri, ikiwa utavumilia, sio kwamba utavumilia zaidi sana kwa uweza wako, hapana, bali kwa sababu unatembea kulingana na neno, hapo moja kwa moja kutakuwepo na kaka yetu wa kiroho naye pia ambaye ni roho msimamizi wa saburi, aidha subira, ambaye atakuwa pamoja na wewe ili upate kutoka katika hilo jaribu, aidha katika huo mtihani. Munanganda anaendelea kusema kwamba mtihani na jaribu kutoka kwa demon za matukio. Kwa hiyo wanawafunulia hapa uwepo wa aina fulani ya demon, kwa sababu kuna aina mbalimbali za demon, za kike na za kiume, za daraja mbalimbali, za juu, za chini. Lakini hapa wanawaambia na wanataja jina moja kwa moja ya aina ya demon ambayo iko pale kwa ajili ya kusababisha matukio.
Kwa hiyo hizo demon zinazosababisha matukio ndizo zinaitwa demon za matukio zenyewe. Hizi demon ndizo zitakazotenda katika maisha yetu ya kila siku, tangu siku ambapo umezaliwa, kulia pale nye nye nye, zipo tayari. Maana hata kabla ya kuzaliwa zenyewe zinapenda kuhakikisha kwamba zinaleta matukio mengine kwa mama ambaye ni mjamzito, ambaye anataka kuzaa. Mara atapenda kwamba labda mtoto atakayetoka awe afariki, aidha awe hivi, vitu kama hivyo. Hata mama baada ya kuzaa apate tatizo hili na hili na lile, hayo mambo yote watapenda ili kuhakikisha kwamba hizo jaribu zinaanza. Yani, kwa hiyo wakati unapozaliwa moja kwa moja unaingia katika majaribu. Oh, yani ni hivyo jinsi hizi demon zinavyocheza kazi yao. Kwa hiyo ndugu zangu, kutakuwepo na majaribu ambayo hamjui namna gani ya kuyashinda hayo majaribu. Ndio maana Munangana anasema kwamba katika majaribu, katika mitihani kuna demon za matukio pia ambazo zimo ndani. Na ndio maana unaweza ukaangalia nitafanya namna gani, au jua ni namna gani unaweza ukaepuka hilo tukio, kwa sababu nyuma ya hilo tukio kuna demon ambazo zipo nyuma pia, ambazo zimesababisha hilo tukio lipate kutukia. Munangana anaendelea kusema kwamba kwa maana baada ya kujaribiwa atapokea kiroho taji ya uzima kutoka agizo kuu la vitu. Agizo kuu la vitu ndio watakayoita sijui ulimwengu, ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Hii ndio agizo kuu la vitu. Kwa hiyo utakapopita katika majaribu, hapo ndipo uelewe kwamba kuna taji ambalo linakusubiri katika agizo kuu la vitu. Lakini hayo majaribu ambayo wewe unapitia sio kwamba ni ulimwengu wa kiroho, sio kwamba ni agizo kuu la vitu ndilo limekuingiza katika jaribu, katika matatizo. Hapana, tofauti na Biblia za kisasa, kwa sababu hata hao wanaojiita kwamba ni Wakristo, waumini katika dini mbalimbali, wao wanaamini kwamba ni Mungu wao ambaye anawaingiza katika majaribu. Kwa hiyo ndio maana wanapoingia katika matatizo, katika mitihani, katika majaribu, wao wanasema kwamba yote ni mapenzi ya nani? Ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu ni Mungu wao ndiye anayewaletea majaribu, anayewaletea mitihani ili kuwapima imani lao, ikiwa wanampenda ndiyo, haiza hapana. Lakini ni tofauti na Muumba ambaye ni Loba Tite, yuko nje ya dhana hizo zote za kusema kwamba anajaribu, anajaribiwa, aiza mitihani. Hayo mambo kiroho, katika ulimwengu wa kiroho wa agizo kula vitu sio hivyo. Mitihani, majaribu yanaweza yakatokea kutoka katika ulimwengu wa giza la kichawi, au wewe mwenyewe kufungua milango yako kwa sababu ya ukosefu wa nini? Ukosefu wa utakaso. Ndio maana milango inafunguka na unaingia katika majaribu. Mstari wa 13 unasema mtu yeyote anapojaribiwa au kuwekwa katika mitihani asiseme. Kuna nukta mbili, Loba ndiye anayejaribu au kuniweka katika mitihani. Mstari wa 14, kwa maana Loba hawezi kwa wakati wowote kujaribiwa na uovu wala kitu chochote wala hata mtu yeyote, naye mwenyewe hamjaribu mtu yeyote. Huu ndio usahihi, tofauti na hizo Biblia takataka za kisasa ambapo Mungu anaenda kumweka Abrahamu katika jaribu, anaenda kumweka katika mtihani ili ajue kwelikweli ikiwa atamtoa mwanaye ndiyo aiza hapana, na mwanaye ambaye ni Isaka. Kwa hiyo Mungu wa Biblia za kisasa, Mungu wa dunia hii, yeye anajaribu waumini wake, anajaribu wale wanaomwabudu, wanaomuomba usiku na mchana, anajaribu watumwa wake, maana wanajiita kwamba wao ni watumwa wa Mungu. Maana mkiangalia vema, ndugu zangu, ni Mungu anayewaweka watu katika majaribu na mitihani. Mnaweza mkakumbuka nyote kuhusiana na historia ya nani? Ya Ayubu. Ayubu aliingia katika matatizo kwa sababu Mungu aliingia katika deal na shetani mdima bobe roho mbaya. Wakati ambapo shetani anazunguka zunguka, Mungu akamuuliza unatoka wapi? Akasema nilikuwa nikizunguka zunguka katika dunia. Akamuuliza tena, je, ulimuona mtu wangu, mtumishi wangu ambaye anamwogopa Mungu? Yeye akasema nimemuona. Lakini ikiwa ni hivyo, ni kwa sababu umeweka walinzi, umeweka ua pembeni yake, na ndio maana ni hivi. Lakini ukisubutu kufanya hivi, nipime kumgusa kidogo, utaona kama hata kufuru ndio haiza hapana. Kwa hiyo shetani mdima baba akampatia Mungu changamoto, na Mungu akaitika changamoto, akasema okay, mvamie Mjaribu, lakini usiguse maisha yake. Hivyo Mungu anaongea na shetani. Ayubu hayuko kwenye historia yote, hajui chochote ambacho kinaendelea. Akaingia katika majaribu kwa sababu ni Mungu aliyeruhusu, ni yeye aliyempatia nafasi shetani mlima bobe aende kumjaribu. Na hata huyu Sulemani ndani ya Biblia za kisasa anaongea pia kwamba alichunguza mambo yote katika dunia hii, akaja kuona kweli kweli ni taabu ambayo Mungu amewaweka watu ndani yake. Kwa hiyo haya majaribu yote ambayo yako katika dunia hii ni Mungu ndiye anayeweka watu katika majaribu kulingana na Biblia za kisasa, kwa sababu Mungu aliye ndani ya Biblia za kisasa ni shetani mwenyewe ambaye wamemweka kwa nafasi hiyo. Hivi ndivyo mnavyotakiwa kuelewa ndugu zangu. Kwa hiyo Loba hamjaribu mtu, bali majaribu ni kulingana na demoni za matukio, lakini pia kutokana na asili ya mtu mwenyewe kwa sababu ya ukosefu wa utakaso. Mstari wa 15 unasema, mnapojaribiwa au kuwekwa katika mitihani, ni tamaa mbaya mliobeba katika nafsi yenu inayodhihirika mnapoona, yani macho, sikia, yani masikio, mnaposikia, kuhisi, udhihirisho wa halisi wa kitu cha tamaa yenu unaolishwa na demoni za matukio. Kwa hivyo mnavutiwa na kutongozwa. Mnaona ndugu zangu, huo ulikuwa ni utangulizi ndugu zangu. Sasa tuingie katika kina cha mafundisho yenyewe kuhusiana na chimbuko la mitihani na majaribu. Kipengele cha kwanza tunaingia kwenye mtazamo. Hicho ndio kipengele cha kwanza, mtazamo. Na tunaposema mtazamo, hapo tunaona tayari nini? Macho, ili kuonyesha ni kitu gani sasa, ni nini ambacho kinaweza kikasababisha mtu akaingia katika nini, katika majaribu, katika mitihani. Kwanza tunagusia macho wakati wa majaribu. Macho aidha mtazamo ni kitu gani? Tutachukua mfano wa mwanaume ambaye atamuona mwanamke kumrazi aliye na maumbile kulingana naye, ambaye anapomuona kumrazi, anapomuona wow, anafurahia, anasema wow, ataona, atatamani, kwa sababu atatamani, maana ameona kitu cha tamaa yake kwa huyo mwanamke. Macho yake yataona mara ya kwanza, yatatazama hicho chombo cha tamaa. Macho yataona kwa sababu ni kitu cha kwanza, ni mlango wa kwanza, macho. Na macho yanapoona moja kwa moja yatashika kiini cha kile ambacho amekiona. Sasa mwelewe kwamba nyuma ya macho haya nafsi naye pia anaona. Sasa macho haya yanaweza yakaona. Kuna mara yanaweza kaishia kusema kwamba ya ni mzuri, amependeza, ni yuko hivi, ana maumbile mahivi, inaishia hapo. Lakini kuna wakati mwingine tena, wakati anapoangalia anaona, anabadilisha mtazamo sehemu nyingine. Lakini tena kuna kitu kingine ambacho kinamwambia tazama tena, boom, anapoangalia hivi kwa mara ya pili ataona tofauti. Ataanza kuona kwamba kuna mabadiliko ya kile wakati alipoona mbele na hivi imeshakuwa tofauti sasa, kama vile ni kumeingia na namna hisia ya tamaa ambayo imeingia moja kwa moja. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wakati mara ya kwanza alipotazama, nafsi tayari yeye anaingia deep, anaona. Na nafsi anapoona moja kwa moja, yeye anachukua kile kihini cha kile ambacho macho yameona. Sasa wakati ambapo anapoona, nafsi yeye atafanya kwamba afanye communication na mwili mzima, ili kwamba yani ahakikishe kwamba mwili unamsapoti katika kile anachopenda. Kwa hiyo atatawanya sasa ile hamu na raha ambayo anaweza akahisi yeye, atatawanya ndani ya mwili katika lengo moja. Lengo lake ni kwamba atawanye katika mwili ili mwili ufanye nini? Ufanye sasa hatua tip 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 na kwenda kutongoza, ili baadaye amalizie kile ambacho anachokitaka. Sijui kama unaelewa. Sasa ndio hapo vita vinaingia, hapo ndio vita sasa vinaanza kusonga. Kwa hiyo macho kwanza, mtu anaona kupitia macho yake, ndipo anakokota. Na wakati anapoona kwa macho yake, moja kwa moja tunajua kwamba kuna mazungumzo ambayo yapo. Maana unapoona mwili wa mwanamke nyuma, kwa mfano, yeye mwanamke anatembea lakini hajui ikiwa kuna mtu ambaye anamtazama. Lakini mwelewe kwamba haya mafunzo tumeshawahi kuyatoa, ambapo kila kiungo cha mwili cha mtu kina ufahamu. Wakati ambapo macho yako yanapoona, kwa mfano makalio ya mwanamke, mwanamke anatembea yeye hajui, yaani makalio yana ufahamu kwamba Kuna mtu anamtazama na hayo makalio yatafanya mazungumzo na huyo mtu. Yani kila kiungo cha mtu kina ufahamu wake, na hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo atachukua chombo cha tamaa yake, yani kupitia macho, na kuingiza ndani. Hapo ndipo tamaa itatawanyika katika mwili mzima. Ndio maana huo ni mlango wa kwanza ambapo tunaona mtazamo, yani macho. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Belonge ambao wataita Yoshua ndani ya Biblia za kisasa, sura yake ya 5 mstari wa 11 inaanza kusema hivi. Hapa kabla ya kusoma, mnatakiwa kuelewa kwamba kuna wakati ambapo taifa lilielezwa kwamba kuna aina ya vyombo kadhaa ambavyo hawatakiwi kuvigusa. Sikilizeni kwa makini. Bali kati ya watu ambao walipewa hayo maagizo, kati ya taifa la watu weusi, kuna mtu mmoja ambaye yeye aligusa hivyo vyombo ambavyo vilikuwa vimekatazwa. Alishika vyombo hivyo kwa sababu ya tamaa yake, kupitia nini? Kupitia macho, maana aliona, yani macho yaliona. Na hivyo vyombo vilikatazwa na nani? Na Mutatedi ambaye ni roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Ndiye aliyewaambia mapema kwamba vitu vya aina hii sio vizuri kuvigusa, aidha kuvichukua. Sasa mmoja kati yao atafanya hivyo, na ni kipindi cha Belonge ambaye alimchukua nafasi ya Busi baada ya Busi kunyakuliwa, yeye ndiye aliyeendelea na uongozi huo Belonge. Ndipo sasa kuna wakati ambapo Belonge alituma wasioanzishwa walioneemiwa katika vita vya kiroho, lakini matokeo yake ni kwamba walipigwa, yani wanashindwa vita. Ndipo Belonge akamuuliza Mutatedi, Mutatedi, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu angalia, wasioanzishwa walioneemiwa wameenda, lakini kila mara wanafeli, hawafanyi vizuri. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ndipo sasa Mutatedi atatoa siri kwa nini haya mambo yapo. Ndio maana atawaambia kwamba, ndio tunasoma, kuna mlango ulio wazi, kuna mlango ulio wazi katikati ya watu. Ahadi ambayo ilikuwa imetolewa nami ilivunjwa na mwanamemba wa watu ambaye alikamata bidhaa ambazo nilikataza kuchukua. Alizihiba na akazificha miongoni mwa vitu vyake. Kwa hiyo Mutatedi atamfunulia Belonge yule aliyefungua mlango katika taifa. Na hapa ndipo ataongea na watu, atakusanya Belonge, atakusanya watu, atakusanya kabila kwa kabila, nyumba hivi na hivi, ili kupatikane, kujulikane yule ambaye aliyefanya kitu kama hicho. Kuhusiana na ile andiko, ndio kuna mmoja ambaye aliwahi kuandika kwenye, alicomment kati ya video moja akasema kwamba ndani ya Biblia namo pia mko mkanganyiko, kwamba mnasema kwamba kuhesabu watu sio vizuri, lakini kwa nini hapo tena wamehesabu watu? Akasema ikiwa unatafuta kosa katika Biblia utakesha sana. Maana kosa ambalo wewe utafikiri kwamba wewe utaliona kwamba wewe ni kosa, ni wewe ndio kosa mwenyewe. Hapakuwa swala la kuhesabu watu hapa, lilikuwa swala la kuweka kabila nafasi zake ili wawaonyeshe ni wapi ambapo yule aliyechukua hivyo vyombo anapatikana. Na ikiwa unafikiri kwamba ilikuwa ni aina ya kufanya nini, ya kuhesabu watu, utuambie hesabu ambayo ilitolewa, matokeo yake ilikuwa namna gani? Wana watumbwa bila walikuwa wangapi? Wale wasoma walikuwa wangapi? N'importe quoi. Ikiwa hauna cha kuongea, unafunga mdomo wako, unaendelea kusikiliza mwalimu pekee ambaye ni Zuhura 100. Unafikiri tunakuja kufanya mzaha? Hapa ni usahihi wa mambo eh? Unafikiri kwa sababu unaonyeshwa namna gani ndani ya Biblia za kisasa kuna makosa na mikanganyiko, ndivyo unapopenda. Na ndio maana walio wengi wanasubiri walete hiyo Biblia yao itoke kwanza mkiswahili tuone kama tutashika nani. Mtakesha sana. Inawaambia. Alafu ni weusi wako pale tu, mambo tunayoyafanya wanafikiri kwamba labda ni mzaa au mambo mengine.
Huu ukweli ambao unapita unaweza ukasikia sehemu gani? Ndio maana tuko hapa, wakati unapotoa neno haukuelewa, uliza swali, uliza tu. Angelikuja hata kwenye nani aandike, mimi naona kama vile labda sielewi vizuri. Mwe mlisema kwamba kuhesabu gisi ilivyofanyika ndani ya Biblia za kisasa ni kosa, lakini kwa namna gani tena hapa nimesoma hivi kama vile wamehesabu, je, sio kosa hili? Unauliza hata hivyo, jibu utalipata la hekima, lakini kwa sababu wewe si mtu mzuri, wewe unapenda kuangalia labda utapata kosa, na ndio maana ukafanya hata kukujibu sikujibu hivi. Ndio maana yangu ya kwanza sasa kuongea, kwa sababu tumeingia katika mafundisho yenyewe. Maana kuna swali zingine, naweza kuna mambo mengine ambayo unaweza mkaongea ambayo siwezi hata nikagusia hata kujibu. Sasa tuko hapa kwa ajili ya mjadala, tunaongea ukweli, unakubali good, utukufu kwa Luba. Ukikataa potelea mbali, ni tatizo lako wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Hakuna katika ukweli, hakuna kulazimisha mtu. Unakubali vizuri, utukufu kwa Luba. Unakataa, ni mambo yako wewe mwenyewe. Utajua huku, utajijua gisi utakavyoendelea, hakuna tatizo. Utabaki katika dini yako, no problem. Hatuna haja ya uwingi wa watu, tuna haja ya ubora wa watu, watu wanaotembea kulingana na ukweli, wanaokimbia dhambi, wanaotaka utakaso. Hao ndio watu ambao tunapenda, wanaoepuka kuingia katika mitego, mitihani na majaribu ya shetani mudima bobe romba. Basi kwa hiyo Belonge ataita watu, atakusanya watu ili kwamba wapate kuona katika kila kabila ataweka sehemu ili wajue mhalifu, aidha yule aliyechukua hivyo vyombo ni nani. Kwa hiyo hata jina la huyo mtu alijulikana kwa jina la Sengisesese. Sengisesese. Ndipo baada ya kuonekana yeye mwenyewe sasa ndipo atajitokeza, na sio kwamba atajitokeza ni baada ya kuonyesha kwamba ni yeye, ndipo atakubali kosa alilolitenda. Atasema Sengisesese akamjibu, ndiyo, ni mimi niliyeambukizwa na nilitenda dhambi baada ya kula tunda lililoambukizwa, yani kuna mabano kutotii. Hivi ndivyo nilivyofanya. Kuna nukta mbili. Mstari wa 24, niliona, hey, macho niliona, ndivyo anavyoanza kusema. Kwa hiyo kuna mlango ambao upo wa kwanza kabisa unaofanya mtu aingie katika majaribu, aingie katika mtihani. Kwanza macho, anasema niliona. Kwa hiyo ni kupitia macho aliona kitu ambacho Mutatidi alichokikataza kwamba asiguse, aidha wasiguse. Na kutokana kwamba macho yake yeye Sengisesese hayakukubali mafundisho, hayakukubali ahadi, sheria, maelekezo, maagizo ambayo Mutatidi alitoa kupitia Belonge na wengine waliopita hapo kabla yake, macho yake hayakukubali kile ambacho Mutatidi alikataza. Katazo ambalo Mutatidi alilitoa, Sengisesese hakulitii kwa sababu macho yake yaliona, hayakukubali mafundisho. Ndio maana niligusa leo wakati ulipokuwa katika mkutano, nikasema kwamba mtu unaweza ukakubali ukweli, lakini kuna mara kuna sehemu moja ya utu wako haijakubali ukweli, na ni kupitia hiyo sehemu hiyo ndipo majaribu yatapitia, ndipo mitihani itapitia, kwa sababu kuna sehemu nyingine ambayo bado haijakubali utakaso. Na Sengisesese ni macho yake, kwa sababu ingelikuwa kwamba macho yalikubali mafundisho na katazo, yangeliona na yangelienda pembeni, yasingeliendelea tena kuangalia, kwa sababu anajua kwamba haya ni mambo ambayo tumekatazwa. Lakini mafundisho hayakupenya katika macho ya Sengisesese. Kwa hiyo mambo mengine alikuwa akifanya vizuri, lakini alipoona hilo akasema no, oh no. Kwa hiyo Mutatedi alitoa onyo, alitoa katazo, lakini Sengisesese hakutii hilo katazo ambalo Mutatedi alilitoa. Macho yake yaliona moja kwa moja na yakaelewa kitu fulani. Macho yalielewa. Nasema macho yalielewa. Na ikiwa unapenda kujua macho yanasikia pia. Macho yanasikia. Mtaniambia Meimani umechanganyikiwa sana namna gani? Macho yako pale kwa ajili ya kuona. Yes, yanaona, lakini pia yanasikia.
Haujaona kichwa kinazungumza? Umekula? Sio kuongea hivyo, lakini kwa ishara. Kwa hiyo macho pia yana ufahamu binafsi, na ndio maana macho yanasikia, macho yanaona, maana macho yana ufahamu wake binafsi. Sengize Sese anaendelea kusema, alianza kusema niliona, niliona. Kwa hiyo moja kwa moja tayari kile kitu ambacho amekiona ni mtihani, lakini pia nyuma kutakuwepo na demo za matukio, kwa sababu ni tukio ambalo liko pale, ule ni mtihani. Sasa demon za matukio pamoja na ufahamu wake, yaani nafsi ya Sengize Sese ambayo tayari imeshachafuka, anajiweka katika mtihani. Mbele yake mtihani upo, na pia anajaribiwa ikiwa kweli kweli atafanya hivyo, ndiyo aiza hapana. Je, atavuka huo mtihani na ashinde jaribu? Aidha atavuka mtihani akaanguka katika jaribu. Sasa atatumia macho, na wakati anapoona kutakuwa na mazungumzo kati ya ufahamu wa macho yake, kwa sababu macho yana ufahamu pekee. Ataona, na hapo ndipo sasa ufahamu wa macho yake utafanya mazungumzo na kile anachokiona, maana macho yataona kwa kina kile chombo ambacho kimekatazwa, itapenya kwamba wow, inapendeza, hivi na hivi. Ufahamu wa macho. Na kama jinsi nilivyosema kuhusiana kwa mfano na mwanaume anayemwona mwanamke mwenye maumbile ambayo ni makubwa kwa mujibu wake, macho yake yataona, si ndio? Macho yake yataona, nafsi itafurahia, lakini nafsi haitaenda moja kwa moja kufanya nini? Kulala, aweze kutembea na huyu mwanamke, kwa sababu nafsi si mwili wa kimwili ili kwamba aende kumbatia na kugusa nani. No, hapa nafsi yeye anafanya tendo namna gani? Nafsi yeye anafanya kitu gani? Nafsi yeye anatumia mwili. Maana kitu cha msingi ambacho atakifanya yeye nafsi ni baada ya kuona, yeye ataconvince mwili kwa kumpatia taarifa ya ule utamu, zile raha ambayo anaweza akaipata yeye mwili. Na ndipo hapo moja kwa moja tunaweza kuona kwamba mwanaume anasimama, kwa sababu nafsi amempatia taarifa ambayo baada ya kuona anasema, na moja kwa moja mwili unasimama. Na hapo sasa ndipo atasimama ili aende kutimiza sasa kile ambacho kinatakiwa kutimizwa kwa mujibu wao. Sasa yeye nafsi, hata kama ni hivyo, ni kitu gani ambacho atakipata zaidi sana? Anachokipata ni ile raha ambayo mwili inapata wakati mwili unapokuwa katika tendo hilo. Nafsi yeye naye pia anashiriki kupitia ile raha ambayo wewe unahisi, kwa sababu unaweza ukala kitu lakini ili kupata ladha yake kusema kuwa ni kitamu, huu utamu hauwezi ukauona, si ndio? Hicho ndio chakula cha nafsi. Chakula unaweza ukala chakula, chipsi mayai iko pale, sijui wali nyama iko pale, unakula unajisi ile raha, ile ladha ambayo ipo, raha ya chakula. Hicho ndio chakula cha nafsi, kwa sababu nafsi ni mwili wa tamaa na hisia. Ndio nafsi, ndio mwili wa nafsi. Yaani ikiwa kuna hisia zozote zile, ikiwa kuna matamanio za tamaa za kila aina zote ambazo zinatokea ndani mwako, ni nafsi, sio mwili. Ingawa kweli kweli mwili pia una tamaa zake ambazo ziko tofauti na nafsi, na nafsi pia tofauti na roho, hiyo tunajua. Lakini zaidi sana uelewe na utambue kwamba nafsi ndiye mwili wa tamaa na hisia. Kwa hiyo yeye nafsi ataona huyu mwanamke kupitia macho ya mwili wake wa kimwili, na anapoona kutakuwa aina ya mawazo, yeye nafsi ataingia kiundani zaidi sana, Yani atafikiria mwanamke huyo namna gani yuko uchi. Nafsi anatisha. Yani anaweza kangia hata kama hajamuona hata kwenye sura, nafsi anaunda hata sura kwa huyo mwanamke, na anaingia deep, anamuona gisi alivyo hata uchi. Sio kwamba ni kweli, no, yeye ataunda, ana uwezo wa kuunda hayo mawazo, na katika tafakari yake yeye nafsi, yeye ataona kwamba anachokifikiri yeye ni uhalisia kabisa, ni halisi. Usijue nafsi yeye ataona kwamba hapa nimeingia ni ukweli, yani ni uhalisia kabisa wa vitu. Sasa hapo ndipo atapenda tena kuingia kiundani ili apate kuhisi raha, na hapo lazima akonvince mwili mzima ili uende kufanya hivyo. Kwa hiyo ingelikuwa kwamba labda macho yako, aidha macho yangu, aidha macho ya yule ambaye anayetazama kwa mfano yameanzishwa wakati wa kuona tu, na anaona kwamba ni hivyo, moja kwa moja mara angegeuka upande mwingine asiangalie tena. Kwa hiyo kupenda kusema kwamba kuna watu wataona mwanamke nyuma, watamwona kwenye maumbile ya nyuma, na maumbile atafanya mazungumzo na huyo mtu na mwanamke bila hata kuwa na taarifa yoyote. Hapa ndio kuna mambo ambayo magumu yapo, na haya mnatakiwa kuyaelewa ndugu zangu. Kwa hiyo Sengisesese anasema hapa, niliona kati ya wazungu joo ya kupendeza kutoka Ekomboteta na Beba Mopi, yani ambao watasema Mesopotamia, vipande 200 vya fedha na baa ya dhahabu ya ratili moja. Nilivitamani, ndivyo anavyosema, nilivitamani sana, anasema sana hivi kwamba niliviiba, nitavipata vimezikwa ndani ya hema langu, fedha chini yake. Kwa hiyo ni nafsi yake itakayoona, maana akasema nilivitamani sana, kwa sababu ni nafsi ambaye kupitia macho anaona, halafu anaingia kiundani zaidi sana ili kupenya ule uzuri na ubora wa kile kitu ambacho kilikatazwa. Nafsi ataona kupitia macho ya mwili, mwili unaonekana, ndipo akavitamani sasa. Kwa hiyo hapa ndipo mwili, yani nafsi atafanya kwamba mwili uende kutenda dhambi, kwa sababu macho yakikubali, sikilizeni kwa makini, macho yakikubali hicho kitu, na pia nafsi inakubali hapo hapo, macho yatachukua uweza juu ya mwili wote. Narudilia tena, macho yakiona na yanakubali kile ambacho amekiona, na muda huo huo nafsi naye pia ameona, anafurahia hicho kitu, moja kwa moja macho yatachukua utawala, yatachukua kweli kweli uweza juu ya mwili wote mzima. Na hapo ndipo utaona nini? Miguu itaanza kutembea ili kwenda, mikono itachukua kile kitu ambacho kinakatazwa. Mnaona wakati anapoenda, yani ni mwili wote anapochukua hicho kitu ambacho kimekatazwa, yani mwili wote unakubali. Mgongo utakubali, utajikunja hivi ili kwamba apate kuchukua, mikono itaenda hivi, macho yataangalia pale wanapo nani, atapumua. Kuna namna nyingine labda hata pumzi itabadilika, labda anaweza kuwa na woga, aidha anaweza kuwa na mambo mengine. Yani kila kitu, mwili wote mzima wa sengisesese aidha wa mtu, moja kwa moja unafanya nini? Unaingia katika kata. Ni ndivyo ilivyo hata kwa wale wanaoingia katika mambo ya uzinzi aidha uasherati. Kuna mara anaweza akafanya hivi kwamba labda atashikwa, kuna pumzi ambayo inabadilika, anahemahema kwa sababu anajua kwamba ajui labda ni mke wa mtu aidha ni mtoto wa watu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali, na ndio maana wakati ambapo mwanaume anapoona mwanamke ambaye amemtamani hadi anapenda kutembea naye, haya mambo yanatokea namna gani? Wakati ambapo anapotamani hapo, hata kama anatamani mguu auhisi raha yoyote, si ndio? Mkono auhisi raha yoyote, lakini ni wakati ambapo wamesha kuwa kitu kimoja, mikono itashika, miguu nayo pia itatemeka, sijui mwili utakuwa na mambo mengine, macho yataangalia, yatatazama, masikio yatasikia sauti, mlio, mambo mengine, yaani utakuta mwili wote unakubali Unakubali kweli kweli hilo jambo. Mnaona ndugu zangu, haya ni mambo ambayo yanatendeka. Kwa hiyo wakati wa mitihani, wakati wa majaribu, ndugu zangu, tambueni kwamba katika mwili mzima kuna milango. Awe mwili mzima umejaa milango hivi, na hiyo milango inaweza ikaingiza mtu katika mitihani, katika majaribu. Maana macho yataona, baada ya kuona utambukiza mwili mzima, mwanaume pup anasimama. Sasa ili kwamba apende kulala na huyu mwanamke, ni nafsi sasa inayopenda kwenda kupata hiyo raha ambayo mwili ataishi. Kwa hiyo demoni za matukio zinapitia kwanza macho ya mtu, macho, ili kutuweka katika mitihani, ili kutuweka katika majaribu. Maana milango itakuwa tayari mtu ameshaifungua tayari. Maana tusifikiri kwamba demon inaweza kuja kufungua mlango ambao haupo. Lazima sisi wenyewe tufungue mlango. Hapo ndipo demon naye pia atakuja. Bila kufungua mlango ataingilia wapi? Nitatoa mfano. Ikiwa wewe kwa mfano hauvuti sigareti, za sigara, harufu hata yenyewe ya sigara hauitaki hata yani hautaki. Unafikiri kwamba demon itawezaje kuja kujaribu ili kwamba uvute sigara? Hiyo demon haiwezi ikakujia hata siku moja kwamba ikusukumi ili kwamba uvute sigara, aidha ifungue mlango uanze kuvuta. Nao hilo halipo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu nafsi yako kwanza haitakubali kwanza hata kuhisi hiyo raha ambayo wao wanaita kwamba ni raha, Wanaovuta wanasema kwamba ni raha. Ufahamu wa mwili wako nao pia hautakubali na hautaki kuhisi hata hiyo harufu ya sigareti. Utu wako wote tatu unakataa harufu hiyo ya sigareti. Maana yake hauwezi kujaribiwa na hizo demon zilizo nyuma ya sigareti. Hauwezi kujaribiwa. Zitapitia wapi? Zitaanza wapi? Kwa sababu mlango haupo. Lakini ikiwa utakuwa na tamaa ya kitu fulani, demon zitadhihirisha sasa matukio ili ukipate kile kitu ambacho unakitaka. Na hapo ndipo unaenda dhidi ya sheria, dhidi ya maagizo, dhidi ya neno la Lobatete. Ndio maana Sengi Sese atasema kwamba niliona kati ya wazungu joo ya kupendeza kutoka Ekomboteta na Beba Mopi, vipande 200 vya fedha na baa ya dhahabu ya ratili moja. Nilivitamani sana hivi kwamba niliviiba. Mtavipata vimezikwa ndani ya hema langu, fedha chini yake. Kwa hiyo nafsi ilitamani, na hivyo mwili pia, mwili wake wote ukapokea taarifa hiyo. Ndio maana akasema kwamba niliviiba. Miguu, mikono, vyote vilishiriki katika kwenda kuchukua hivyo vyombo ambavyo vilikuwa vimekatazwa na Mutatiti. Kwa hiyo majaribu na mitihani, kwa mfano kwa mwanamke, yanaweza yakatendeka namna gani? Mwanamke yeye kwanza atakuwa na mwanaume, tukasema jinsi wanavyosema mwanaume wa ndoto zake, yaani mwanaume ambaye yeye mwenyewe anafikiri kwamba wow, mwanaume ambaye naweza nikapenda kwamba awe hivi. Sasa wakati atakapokuwa labda anapita njiani, barabarani, moja kwa moja atakutana na mwanaume aza kijana ambaye anamtazama tu hivi na anaendelea na safari yake, asiendelee, asiangalie hata mara mbili hata mara tatu, kwa sababu wakati alipoangalia tu mara ya kwanza, yani nikawa alifanya scan, akaona kwamba sio mwanaume wa ndoto zangu huyu. Kwa hiyo ameona kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza ikamkokota kwa sababu yeye ana yule ambaye anayefikiri. Lakini ikitokea kwamba ni kijana, ni mwanaume ambaye kweli kweli ndio style ambayo alikuwa anapenda, sasa hey, hapo ndipo mabadiliko yanaingia.
Ataangalia ni mara moja tu, anaangalia tu hivi, anaona wow. Kwa baadhi, kwa wanawake, sio wote, lakini walio wengi, yeye anapoona mwanaume mara anaweza kafikiri moja kwa moja kuhusiana kwamba wow, namuona huyu mwanaume kama vile bwana yangu, aidha mume wangu, mwanaume ambaye kweli naweza nikaonyesha kwa watu, watu wakasema kwamba kweli. Na mwingine atasema kwamba ni mwanaume wa kutoka tu, wa starehe. Mnaona, huu ndio tofauti. Lakini nasema sio wanaume, sio wanawake wote, ila kwa mwanaume yeye anapoona mwanamke moja kwa moja, yeye anapoona, yani ataanza kuangalia mara moja, anaangalia mara mbili, mara tatu, na anachofikiri kwamba yeye ni namna gani atakavyomuona yuko naye kitandani. Haya ndio mambo, unaona? Huu ndio tofauti zaidi sana kati ya wanaume, sio wanaume wote na sio wanawake wote. Kwa hiyo hilo lipo hivyo. Kwa hiyo ndio maana mwanamke anaweza akamtazama mwanaume mara moja na asimwangalie tena, kwa sababu hakuona, sio mwanaume wa ndoto zake. Hao ni baadhi ya wanawake. Lakini pia usishangae ikiwa unatembea kulingana na neno, unaweza ukakutana na mwanamke anakuona mara ya kwanza, lakini anashindwa kukuangalia mara ya pili kwa namna ulivyo. Amewiya kuhusiana na hali yako ya kiroho gisi ilivyo, anaweza hata kushindwa hata kuangalia mara ya pili. Ndio maana kitabu cha Ayubu Temuseya sura yake ya 31 mstari wa kwanza nasema, baada ya kuanzisha macho yangu katika sayansi ya kutokuwa na hamu ya vitu vinavyoharibika kuna mkato. Hii Temuseya yeye alikuwa mtu ambaye anatembea kulingana na neno la Luba. Ingawa shetani mlima Bobe kwa wakati fulani alimjaribu, lakini hakukata tamaa, alipiga safari hadi mwisho. Kwa hiyo anasema kwamba yeye alianzisha macho yake. Abewie, alianzisha macho yake. Baada ya kuanzisha macho yangu katika sayansi ya kutokuwa na hamu ya vitu vinavyoharibika, kwa hiyo nilifanya mapatano nayo nini? Macho, katika siri ya ufahamu wangu, ili yasisimamie juu ya mwonekano wa mwanamke ambaye si wangu, ili kumtamani. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba ikitokea kwamba sisi tulio hapa katika ukweli huu wa neno la Luba tunaanzisha macho yetu haya kama gisi Temuseya alivyoanzisha macho yake, unafikiri kwamba kuna jaribu ambayo itakusumbua? Azinaweza ikatusumbua? Au mwanamke wa namna gani, au wa namna gani? Kwa sababu umeshaanzisha macho yako, unajua kwamba huyo si mke wangu. Hata ukiangalia utamani, sio cha kwako. Sijui kama mnaelewa hilo. Kwa hiyo haina hata maana kuangalia angalia kitu ambacho si cha kwako, ambacho hautapata. Hivi ndivyo uanzishwaji wa macho unavyofanyika. Unaingia katika ufahamu kusema kwamba huyu niliye naye pale, au yule ninayemuona si mke wangu, ni kitu cha kwanza. Hata niangalie mara mbili, mara tatu, niangalie, itaendelea kuniumiza tu bure, kwa sababu sitampata, maana si wa kwangu kwanza, si mke wangu. Kwa hiyo Temuseya yeye alianzisha macho yake ili kwamba asiingie katika majaribu na mitihani. Kwa hiyo anapofanya hivyo, yeye majaribu yanakuwa kama kitu ambacho ni cha kawaida tu, mitihani anaipita tu pa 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 pa, anaendelea. Kwa hiyo tunatakiwa kuanzisha macho yetu. Kwa hiyo watu tutaanzisha namna gani? Yeye alikuwa deep, alifundishwa, ila sisi waanzishwaji ambao tuko nao kwa wakati huu ni kutii sheria, kutii mafundisho ambayo Muledi anatuambia. Maana wakati unapoangalia hivyo, utazame kitu ambacho kitakusaidia, tambua kwamba wewe unatembea kulingana na ukweli. Kuna kaka zetu wa kiroho wanatuona, unaona hicho kitu eh? Wakati unapopiga hatua, kwa mfano unataka kwenda kumtongoza mwanamke wa watu ambaye si mke wako, umeoa aidha sijui namna gani, unapiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, unajua kwamba hey, hivi mtati ananiona. Chochote ambacho utaendelea kuongea wanakuona. Hadi unaenda kwamba uingie ndani ya nyumba, utajificha wapi? Unaonekana kwa kila kitu. Mdima Bekox yupo anaona. Unapoangalia haya yote unasema, kwa nini nifanye hivi? Kwa nini nikose? Kwa nini niingie katika jaribu kama hizi? Kwa nini hivi? Kwa nini vile? Hilo pia linasaidia ili kujua kwamba no, haina haja ya kufanya mambo kama haya.
Kwa sababu mwelewa kwamba macho yana hisia, macho pia yana ufahamu, macho yana tamaa. Ndio maana katika kitabu cha Timotheo sura yake 24 mstari wa 11 inasema, macho ya mzinzi hutazama giza, hakuna aliyeanzishwa atakayetuona. Wanasema, na mkosaji huweka utaji juu ya uso wake. Kitabu cha Mhubiri ndani ya Biblia Kalata Mbale Mulangwedi sura yake ya kwanza mstari wa 8, sura ya kwanza mstari wa 8 hadi 9 inasema namna gani? Mulangwedi Mhubiri 1:8-9. Mambo yote yanafanya mambo yote yanafanya kazi zaidi ya yale yanayoweza kusemwa. Fahamu ya macho haitosheki na kuona baada ya kukamata kiini cha matamanio, na masikio hayachoki kusikia. Mstari wa 9, nimeyaona haya yote na nikaweka moyo wangu juu ya kila kitu kinachofanyika chini ya jua. Kuna wakati mtu humtawala mtu ili kumkosesha furaha. Unaona eh? Kwa hiyo macho yake yalimpa taarifa baada ya kushika kiini ya kile kitu alichokiona. Kitabu cha Mutatidi kupitia Monmon sura yake ya 14 mstari wa 8 hadi 9 nasema, ni mbaya mtu mwenye macho ya husuda, mtu mwenye macho ya husuda anayegeuza uso wake na kuwadharau watu. Wanawaambia kwamba mtu mwenye macho ya husuda, kwa sababu macho yana ufahamu. Mstari wa 9, macho ya mpumbavu hayashibi kwa upande wake, tamaa mbaya husumbua nafsi yake. Kitabu cha Dale ambayo wataita Petro Kefa sura yake ya kwanza mstari wa 135 inasema, wana macho yaliyojaa uzinzi. Amen. Wana macho yaliyojaa uzinzi na yasiyoshiba dhambi, wanakuza nafsi zilizoimarishwa vibaya, wana mioyo iliyozoezwa katika pupa, ni watoto wa laana. Wana macho yaliyojaa uzinzi. Namna gani macho yanaweza kujaa uzinzi? Namna gani macho yanaweza yakajaa uzinzi? Kwa sababu macho hayo yanapenda tayari uzinzi, macho hayo yanapenda tayari dhambi. Kuna macho ya uzinzi. Awe mtu anakuangalia, angalia angalia macho. Kuna macho ya uzinzi, kuna macho ya uasherati, yaani kuna macho ya uongo. Hata mtu anapozungumza, unapomtazama hivi unaangalia, macho anaongea anaongea, macho kabla kabla kabla, unasema je, ana uhakika kwa kile ambacho anakizungumza kweli? Na kuna macho ya usutwa, ushangingi, ushangingo, na vyote yapo, kwa sababu vyote vina nini? Macho yana ufahamu pia, ufahamu wake binafsi. Kitabu cha Bialabamu, yani Mezali ya 4:25 nasema, acha ufahamu wa macho yako utazame na uzingatie maono ya roho yako sawasawa na neno, na kwamba ufahamu wa nafsi yako ushikamane na ufahamu wa roho yako sawasawa na neno. Yaani kuna ufahamu wa macho, hata pia kuna ufahamu wa midomo. Abewi, kuna ufahamu wa midomo pia. Mtu anaweza akakuambia kwamba kitu fulani, lakini hautaki kufanya hicho kitu, bali kwa kinywa unapenda tu unasema kwamba okay, hakuna shida, lakini haukuwa unapenda. Na watu ambao wameanzishwa vizuri, utakapojibu kwamba ndio aiza namna gani, watu wanaweza kukuona kwenye midomo inaongea kitu kingine, yani inatingizika tofauti. Kweli maneno yanatoka kwamba ndio, lakini midomo ni kama vile inasita, kama vile inaongea kitu kingine ambacho kiko tofauti. Kwa hiyo midomo ina ufahamu, uso una ufahamu. Unaweza ukanunua gari ambalo ni nzuri kabisa, ukamuita rafiki yako ambaye unaita kwamba ni rafiki yako, anakuja, unamwambia kwamba hey, rafiki, nimenunua gari. Atakuja hey, kweli ongera ongera, lakini unapotazama macho yake hayafanani na kile anachokiongea kuhusiana na ongera. Unaona kwamba uso wake hauna furaha, lakini maneno anayoyatoa anasema ongera, lakini uso hauna furaha. Kwa hiyo macho yataangalia.
na mtaona wivu ndani ya macho yake. Byalabamunya sura yake ya 6 mstari wa 25, kwa ufahamu wa macho yako na wa moyo wako usimtamani mwanamke mzungu na damu mchanganyiko kwa uzuri wake na rangi ya ngozi yake, wala usijiruhusu kushawishiwa na kope zao za ulozi. Maana yake ni nini hapa ndugu zangu? Yaani ufahamu wa macho ya mtu, yaani ufahamu wa macho ya mtu na ufahamu wa moyo wa mtu vikikubali vyote pamoja. Yaani ikiwa kwa mfano macho yako yanakubali kitu ambacho ameona, na pia ufahamu wa moyo wako unakubali moja kwa moja hicho kitu kwa wakati mmoja, basi kila kitu kimeisha. Abewi mtaleta, kwa sababu kuna ufahamu mmoja unaweza kuona kitu fulani na ukafurahia, lakini ufahamu mwingine unaona haupendi. Sijui kama mnaelewa hivi. Kwa hiyo ufahamu wa macho unaweza ukaona, kuna mara ukafurahia, lakini ufahamu wa moyo haufurahii hapo. Yes. Lakini ikiwa fahamu zote mbili zitaona na kufurahia hicho kitu, utaenda kukitenda. Kwa hiyo tutakapojua siri ya utakaso, kaka zangu, dada zangu, ufahamu wa macho, ufahamu wa macho yetu tutaenda kuanzisha vizuri, na hapo mitihani na majaribu ya demoni za matukio hayatatufanya kitu chochote tena. Kwa hiyo tunaweza kupata, yani kupinga yote hayo ambayo yanaweza yakajidhihirisha kwetu. Kwa hiyo watu wengi walio wengi wamejaribiwa na wakaanguka kwa sababu ufahamu wa macho yao ni dhaifu sana. Kwa ndio maana inatakiwa ufahamu wa macho upate kuanzishwa, na uanzishaji huu ni kupitia neno la lugha tete. Kipengele cha pili tunaenda sasa kusikia, yani masikio. Kwa hiyo kipengele cha kwanza tuliongelea kuhusiana na mtazamo, yani macho, lakini kipengele cha pili sasa tutaenda sasa kusikia, yani masikio. Kitabu cha Timotheo sura yake ya 12 mstari wa kwanza wa 11 inasema, je, masikio hayatambui maneno kama vile kinywa na ulimi huonja chakula? Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba masikio yana ufahamu pia. Kuna vitu ambavyo unapenda kusikia, lakini masikio yako hayapendi kusikia. Narudilia tena, kuna vitu ambavyo utapenda kusikia, lakini masikio yako hayapendi kuyasikia. Ni namna gani? Kwa sababu masikio yana ufahamu wake na mwili wako mwingine wote una ufahamu wake. Yes. Na pia kuna mambo ambayo masikio yatapenda kusikia, bali wewe hautapenda, hautataka kusikia. Kwa sababu ndivyo nilivyosema kwamba mwili wa mtu umejaa fahamu za kutosha. Kila kiungo cha mwili kina ufahamu wake binafsi. Kila kiungo cha mwili kina ufahamu wake binafsi. Na demoni zinapoona kwamba zimeshindwa kukupata kupitia macho ya maana, wenda kuna wanawake waliokuwa wakijipitisha kwako nini, kujaribu ili kuangalia, wanakuja wanabadilisha mavazi nini, namna ya kutembea na mambo kama hayo. Ingawa ni wanawake wazuri ambao walikuwa wakijipitisha kwako, hawakutaka kufungua hata mlango, na mlango kweli haukufunguka, maana unatembea kulingana na neno, ukakataa. Ni vyema. Lakini sasa ikiwa upande huo wa macho wao wameshindwa, ndipo sasa watatumia njia nyingine ambayo ni nini? Ni maneno. Watatumia maneno sasa. Kwa hiyo wakati wa majaribu na mitihani, mara kuna sauti ambazo utasikia ambazo ziko hapo katika lengo la kupenda kukutongoza. Kuna namna moja ya kuongea, sauti nyororo, sauti zingine ambazo ni za kuvutia vutia, sauti za upole. Wanaongea na wewe, unafikiri labda wanakubembeleza.
Kwa sababu hata katika maneno kuna mitego ambayo ipo, kuna maneno ambayo yapo. Ndio maana walio wengi, wanawake walio wengi, watu wawe makini sana. Sio kwa sababu kila mara unaona mwanamke unakutana naye anakusalimu anatabasamu, mara mbili mara tatu unasema wa yule binti ni mzuri kabisa, mcheshi nini, napoona yani tabasamu tu, ame ni hicho ndio anakuonyesha. Umeshawahi kuona jinsi anavyokasirika? Ulishamuona? Ndio maana utakuta watu, maana ameona hivyo kila wakati, anaenda kuoa anakuwa naye ndani. Sasa mambo hayaendi vizuri, mwanamke sasa atamwambia kwamba utaniona kwamba mimi ni nani, nitakuonyesha mimi ni nani. Ulikuwa bado hujanijua, utanijua sasa mimi ni nani. Yaani anakuambia kwamba alikuwa anajificha, ile hali ambayo alikuwa anajidhihirisha kwako sio yeye yule, kuna yule wa ndani ambaye wewe haujui. Sasa atakuonyesha jinsi alivyo, hadi wewe mwenyewe anapofanya vituko unasema njoo huyu nilikuwa naye, njoo huyu huyu. Sababu wakati anapoongea na wewe anatabasamu, anafurahi kwa upole, tayari unabebwa tu moja kwa moja. No, wewe ni makini. Kwa hiyo maana ikiwa mtu hajaanzishwa hawezi kuwa na uwezo wa kutambua ikiwa ni maneno ya upinga ukweli, aidha kama ni maneno ya kutaka kukutega, hauwezi ukajua ikiwa hujaanzishwa katika neno. Ndio maana Timotheo sura yake ya 13 mstari wa kwanza nasema, haya ndiyo yote niliyoyaona kwa macho yangu mwenyewe, kuyasikia kwa masikio yangu na kuelewa. Unaona? Kwa sababu una uwezo ukasikia bila kuelewa. Umesikia? Ndiyo nimesikia, lakini sijaelewa. Abewi, unaweza ukasikia lakini usielewe. Timotheo 34 mstari wa 3, kwa maana masikio hutambua maneno kama vile ulimi na kinywa huonja chakula. Timotheo sura yake ya 42 mstari wa 5 nasema, masikio yangu yalikuwa yamesikia habari zako, lakini sasa macho yangu ya kiroho yamekuona. Kwa hiyo masikio yangu yalikuwa yamesikia habari zako. Kwa nini hapa Timotheo hakusema kwamba nilikuwa nimeshawahi kusikia habari zako? Kwa nini? Kwa sababu masikio pia yana ufahamu wake binafsi. Biala bamunya Mezali 2:2, ukifanya ufahamu wa masikio yako kuwa makini kwa sauti ya Roho wa hekima, na kama ukiuelekeza moyo wako kwa sauti ya Roho wa akili. Roho wa akili. Kwa hiyo ukifanya, ndugu yangu, ufahamu wa masikio yako, kwa sababu ni mtu ndiye anayetakiwa kuanzisha ufahamu wa masikio yake. Mtu mwenyewe ni mtu ndiye anayetakiwa kuanzisha ufahamu wa masikio yake. Yaani ni wewe ndio utaangalia yale ambayo masikio yako yatasikia ili yapate kufurahia kulingana na ukweli, na kile ambacho masikio yako hayatakiwi kusikia kwa sababu si mazuri. Maana inaweza kuwa uko sehemu watu wanatusiana, wanatoa maneno ambayo ni ya kweli kweli matusi, wanasema matusi ya ndani, ya unajihisi kama vile hutaki kabisa kusikia, kwa sababu ufahamu wako wa masikio yako haufurahii maneno kama hayo, unajitokea moja kwa moja. Lakini ikiwa kuna mambo kama hayo yanatendeka, bali na wewe pia unapendelea kusikiliza tu, ina maana kwamba bado haujaanzisha ufahamu wa masikio yako. Na ikiwa mtu wa hali ya ndani, yani roho yako ikiwa haitendi, aidha tuseme hata nafsi haitembei kulingana na ukweli, nafikiri kwamba labda unaweza ukaongea na mtu kuhusiana na maneno ya ukweli akakusikia. Ndio maana unaweza ukaongea ukweli huu wa wale ambao wako nje, hawawezi wakapokea kwa sababu kwao hayawezi akapita, maana mtu wao wa ndani hayuko kulingana na kiroho. Sasa wewe utakuja kuleta mambo ya kiroho kwa yule ambaye ndani mwake yeye kumejaa mambo mengine ambayo si kulingana na kiroho, kwa hiyo hawawezi wakakubali. Lakini pia unaweza ukaona kitu fulani Sijui hata movie hata nini, lakini tuseme kwa mfano hakuna sauti, utaangalia utaona, lakini ufahamu wako utaanza kuunda aina ya fulani za sauti ya hayo mambo ambayo unayasikia. Yaani ni macho, ufahamu wa macho unatafuta sauti ya kile ambacho unakiona. Kwa hiyo ndugu zangu, mitihani katika maisha ya kila siku na majaribu ya kila siku, kwanza kila mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kama gizi nilivyosema, hauwezi ukajaribiwa kuvuta sigareti za sigara ikiwa mtu wako wa ndani hataki hata harufu ya sigara za sigareti. Huwezi ukajaribiwa kuhusiana na hilo. Lazima kuwepo na mlango, kuwepo na tamaa hiyo ndani mwako, ili kwamba labda hiyo jaribu ije na wafanikishe. Inawaambia ni hivyo. Kuna mambo mengine ambayo ndani mwako hata wewe mwenyewe unasema kwamba ili sijui naweza nikaanza namna gani, kwa sababu hakuna mlango wowote kuhusiana na hilo jambo. Kitabu cha Byalabamunya 20:12, macho kwa ajili ya kuona, masikio kwa ajili ya kusikia, ni udhihirisho wa kazi ya udhihirisho wa mapenzi ya Luba kabla ya anguko. Maana yake ni nini? Maana yake moto ambaye ni mtu wa kwanza mweusi anapoumbwa, mwili wake wote una ufahamu, bali kuna ufahamu mmoja ulio kulingana na neno ambao unatakiwa kutawala fahamu zingine zote za utu wako. Kwa sababu mtu wakati ambapo mfano unakata kucha, una vidole kawaida, ukikata kucha hii utasikia kuna mlio wake po. Unapokata huku kuna mlio, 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 milio tofauti, kwa sababu kila kidole kina ufahamu wake, kila kidole kina ufahamu wake. Hata wakati wa kushika kitu hivi utahisi kila mmoja namna gani anavyoshika wakati nani sehemu yake. Utaona kwamba huyu ameshika sana kuliko huyu aza nini, lakini wote wanashika kwa sababu kila mmoja ana ufahamu wake. Kwa hiyo ndugu yangu, ili usianguke, ili tusianguke, kwa sababu sote tuko katika njia ya utakaso, katika majaribu aiza mitihani, unatakiwa aiza tunatakiwa kutii neno la Luba. Ikiwa hatutaki kuanguka katika mitihani na majaribu, ni vema tutii neno la Luba. Na kutii neno la Luba ni namna gani? Yaani kukubali sheria. Na ukubali sheria ni kutii kile ambacho sheria inasema, na unabaki katika njia ya utakaso. Kwa sababu unatakiwa kuelewa kwamba jinsi mtu alivyo na roho, nafsi na mwili, roho mwenyewe anafahamu hivi chungu tele, nafsi mwenyewe naye pia ameeleza hivi. Mwili wa kimwili unafahamu zilizojaa chungu mzima, naweza nikasema. Kwa nini? Kwa sababu roho ana macho, ana nini, ana pua, ana nini, sijasema meno eh? Ana mambo mengi. Nafsi pia, mwili huu na kila kiungo kinafahamu, kina ufahamu wake, ndugu zangu. Kwa hiyo ni kupenda kusema kitu gani? Majaribu na mitihani tunayopitia sisi ndugu zangu yanaweza kutoka kwa wanamemba wa familia zetu, yanaweza yakatoka kwa watu wa karibu, yaani majirani, wafanyakazi wenzetu ambao tunafanya nao kazi, na pia kuna milango ambayo labda uliacha wazi kipindi chako cha ujinga, labda kuna milango ambayo uliwahi kuacha wazi, sasa ukaingia katika neno, na milango hiyo haukuifunga baada ya haukuifunga tuna tukasema, na ikiwa labda uliifunga lakini uliacha uchafu ndani ukafunga mlango, ni kama vile labda ni nyumba ambamo kuna uchafu, lakini unachukua unafunga kwamba afadhali uchafu hautaingia tena.
Ni kweli uchafu hautaingia tena, lakini ndani tayari kuna uchafu. Kwa hiyo kabla ya kufunga ni vyema kutoa kwanza huu uchafu wote, papa papa, unatoa alafu unafunga. Sasa walio wengi walikubali ukweli, lakini milango ya zamani walifunga, ila walifungia na uchafu huko ndani. Ndio maana ni vizuri kuomba neno kwamba milango hiyo kwanza ifunguke, ili kwamba neno lisafishe kila kitu ambacho kipo, na baadaye sasa ipate kufungwa, na hapo mtu aweze akarejea tena kwenye majaribu hayo za mitihani ambayo anapitia kila wakati. Ndugu zangu, nikupenda kusema kwamba mitihani ipo, majaribu yapo, lakini hayo yote hayatokani na ulimwengu wa kiroho hata kidogo. Mitihani ipo, majaribu yapo ambayo yanatokea kulingana na ulimwengu wa giza la kichawi, lakini pia kuna majaribu mengine ambayo mtu mwenyewe anafungua yeye mwenyewe kwa ukosefu wa utakaso. Swali labda watu watauliza kwamba lakini Joe Kisabe ambaye ni Kristo wa kweli alijaribiwa, ina maana naye pia alikuwa na mlango. Ikiwa watu wanasema kwamba mtu anapojaribiwa ni kuhusiana na tamaa yake mwenyewe, je, shetani mdima bobe alivyomjaribu Kristo Joe Kisabe, ina maana Joe Kisabe alikuwa na mlango? Loba anaendelea kujitukuza.